Na ikiwa bado tuko hapa visiwani Zanzibar, mtazamaji wa Ayoma Media, nikukaribishe leo hii kwenda kuishuhudia nusu fainali ya pili ya michuano hii ya Kombe la Muungano hapa visiwani Zanzibar. Simba anashuka dimbani leo hii akimkaribisha Mlandege Football Club, timu pekee kutokea hapa Zanzibar ambayo imesalia kwenye michuano hiyo ya Kombe la Muungano. Kwa upande wa Mlandege, wao walifanikiwa kumtoa Singida Black Stars kwenye hatua ya robo fainali na wakafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali, lakini kwa upande wa Simba wao walimtoa Mafunzo hapa visiwani Zanzibar na wakafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Leo hii tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine mpya, lakini pia timu zote mbili zimejiandaaje katika mchezo huu wa leo. Ukikumbuka vizuri, kwa upande wa Simba wao hawana rekodi nzuri mbele ya Mlandege Football Club, walishawahi kufungwa hapa kwenye michuano ya Mapinduzi na Mlandege, lakini makocha ya timu zote mbili wamezungumza umuhimu wa mchezo huo, lakini wote wakiwa na malengo ya kutinga fainali na kuchukua kombe hilo la Muungano. Jana tumeshuhudia Young Africans akifanikiwa kutinga katika hatua ya fainali na yeye sasa anamsubiri mshindi kati ya Mlandege na Simba. Kumbuka Young Africans yeye ndiyo bingwa mtetezi wa kombe hili la Muungano. Muda huu niko nje ya uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar kukuonyesha kile ambacho kinaendelea muda huu, ikiwa hali ya mvua inaendelea kuanzia asubuhi, kimvua kinanyesha, lakini pia shughuli mbalimbali zinaendelea nje ya uwanja huu wa Amani, ikiwa baadhi ya mashabiki pia wameanza kujitokeza wawili watatu kwa ajili ya kujiandaa kushuhudia mchezo huo hapo baadaye majira ya saa 2:15 usiku. Na tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote za mchezo huo. Ni nani anakwenda kucheza fainali na Young Africans ambaye hapo jana alimuondosha Azam FC kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza?